Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Miongoni mwa habari ambazo niko nazo kwa siku hii ya leo ni pamoja na ile habari ambayo inawahusisha wachezaji wa timu ama wa klabu ya Simba Sports Club ambao kwa sasa wameweza kuzungumzwa ama wameweza kutajwa tena katika kikosi cha Young African. Lakini pia niko na habari ya mchezaji wa Young Africa ambaye yeye ameomba kuweza kuingia ama kucheza katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na ameomba mkataba ili aweze kusaini na kikosi hicho na aweze kukipiga tena katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Karibu ni kujuze mengi zaidi. Jema zaidi ni kwamba huenda ligi kuu Tanzania bara ikaweza kurejea endapo mambo yataendelea kuwa mazuri ama mambo yatakaa vizuri, na hii inatokana na kauli ambayo aliweza kuitoa Mheshimiwa Rais siku chache ambazo zimepita, kutokana na kwamba ameeleza kwamba huenda akaruhusu ligi zikaendelea na ndicho ambacho anakifikiria, lakini amesema anajipa muda kwanza, lakini pia anaweza kuwapa muda wale ambao wako karibu naye kwa ajili ya kuweza kumshauri juu ya jambo hilo. Hivyo tunayategemea huenda ligi ikarudi, basi mambo yakaendelea kuwa sawa bin sawia, na sisi Zuma Online TV tutakuwa tunaendelea kukusogezea habari hizo pindi zinapojiri. Basi tuanze na hii habari ambayo inahusisha hawa wachezaji watatu ambao wameweza kutajwa tena katika kikosi cha Young Africa, na hawa ni wachezaji wa timu ya Simba Sports Club. Henrique Chota ambaye ni mwanachama wa Yanga ambaye pia aliwahi kugombea nafasi ya umakamu mwenyekiti kwenye uchaguzi wa Yanga mwaka jana 2019 amesema kuwa miongoni mwa wachezaji ambao anawakubali kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni pamoja na Clatous Chama, Deo Kanda pamoja na Meddie Kagere. Lakini kumbuka kuwa Clatous Chama amewahi kuzungumzwa mara kadhaa pia katika kikosi cha Young Africa kutokana na uwezo wake, lakini pia jambo hilo la kumzungumzia Clatous Chama basi liliweza kuzua mtafaruku kwa sababu baadhi ya viongozi ama kiongozi mmoja wa timu ya Yanga aliweza kusema kwamba tayari amekwisha kufanya mazungumzo na mchezaji huyo, jambo ambalo liliangaliwa kisheria zaidi likaonekana kwamba alikuwa sahihi kwa sababu tayari mchezaji huyo alikuwa bado ana mkataba mkubwa na timu ya Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa Meddie Kagere, yeye alikwenda kwao na ikasemekana kwamba huenda asirejee tena kwa sababu timu ya APR ilikuwa inamhitaji sana mchezaji huyo, lakini tunajua kwamba atarejea kwa sababu pia mkataba wake bado unaendelea kutumika ule ule wa Simba. Lakini kwa Deo Kanda tayari pia Young Africa walishamzungumza sana, wakasema kwamba wanahitaji kumchukua, lakini pia wengine wakasema wakihitaji mchezaji yeyote basi wanaweza kumpata. Lakini tayari Deo Kanda naye pia ameweza kuongezewa ama alishaweza kuongezewa kandarasi na timu ya Simba Sports Club, hivyo ataendelea kusalia ama ataendelea kukipiga katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi mpaka pale mkataba wake utakapoweza kukamilika ama utakapoweza kuisha. Sasa Henrique Chota ameweza kusema kuwa kabla ya ligi kuu bara kuweza kusimamishwa kutokana na maambukizi ya virusi vya korona, alikuwa anawafuatilia kwa ukaribu zaidi wapinzani wao ambao anaamini kuwa wana kikosi kipana na kizuri kama ilivyo kwa timu yao ya Young Africa. Hapa namnukuu, anasema ninapenda uwezo wa nyota wengi wa Simba, ila hawa watatu ambao ni Clatous Chama, Deo Kanda pamoja na Meddie Kagere ninawakubali. Simba ina kikosi kizuri kama ilivyo kwetu, ila tumewazidi kwenye upande wa burudani, kwani ilionekana Machi 8 kuna rafiki yangu alikuwa wa Simba alinipa tabu sana siku hiyo uwanjani, alisema Chota. Hivyo ndivyo ambavyo Clatous Chama pamoja na Deo Kanda na Meddie Kagere wameweza kuzungumzwa sana katika kikosi cha Young Africa. Na ikumbukwe tu kwa sasa ligi imeweza kusimama kwa ajili ya kupisha corona. Kama nilivyokujuza awali kwamba huenda mambo yakakaa sawa, basi yatakapokaa sawa pia na dirisha la usajili linaweza kufunguliwa, ile dirisha kubwa la usajili, basi tunategemea kuona mengi ama kusikia mengi pia kwa habari ya wachezaji hawa. Lakini ikumbukwe wote tayari wana mikataba ambayo inaendelea kuishi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hivyo Wekundu wa Msimbazi, wale mashabiki waendelee kuwa na imani dhidi ya wachezaji wao, huenda wakawa salama zaidi kwa sababu mikataba bado inaendelea kuishi. Basi tukiachana na habari hiyo, tuna habari nyingine ambayo inamhusisha mchezaji aliyewahi kuhudumu ama aliyewahi kucheza katika kikosi cha Young Africa. Ameweza kuibuka tena na kuweza kusema kwamba kwa sasa anatamani kuchezea Tanzania, lakini anatamani pia kuichezea timu ya Simba zaidi kwa sababu timu ya Simba sasa hivi iko vizuri, lakini pia ina baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kumfurahisha mchezaji huyo. Hapa namzungumzia kiungo wa zamani wa timu ya Young Africa ambaye ni Brazili. Huyu si mwingine bali ni Coutinho. Ameweza kuibuka na kuambia viongozi wa Simba Yupo tayari sasa kurejea tena nchini kwa ajili ya kujiunga na timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Lakini Coutinho anayekipiga katika klabu moja ya nchini Thailand aliwahi kucheza pia katika klabu ya Yanga katika kipindi cha mwaka wa 2014 na 2016, 2014 hadi 2016 akitokea Taubet SP ya kwao nchini Brazili. Lakini akizungumza moja kwa moja, Coutinho ameweza kusema kuwa bado anatamani kuona anapata nafasi nyingine ya kucheza ligi ya Tanzania akiwa na timu yoyote ikiwemo Simba kama watakuwa tayari kuweza kumpa mkataba. Hapa namnukuu, anasema sasa hivi anacheza Thailand, lakini bado naikumbuka sana Tanzania kwa sababu ilikuwa nchi yangu ya kwanza kucheza soka la kulipwa. Natamani kuona narudi tena kucheza katika timu yoyote, lakini zaidi Simba. Alisisitiza hivyo, lakini pia akaendelea kusema nadhani kikubwa naona wamekuwa na hamasa kama nilivyokuwa Yanga. Wana mashabiki wengi pia hivyo, ikitokea nafasi wao wakanihitaji nitakuwa tayari kupokea ofa yao. Ameweza kuainisha mchezaji huyu ambaye ni kiungo wa zamani wa timu ya Yanga, ni Brazili, ambaye ni Andre Coutinho. Basi ndivyo ambavyo ameweza kuzungumza. Basi nikushukuru sana mtazamaji wa Zuma Online TV, lakini endelea kutuma komenti zako zote, mimi nitakuwa naendelea kuzipitia, na ikumbukwe tu dirisha la usajili litafunguliwa. Maneno ni mengi yameweza kusikika, lakini kikubwa ambacho watazamaji wengi wa Zuma Online TV na watazamaji wengine na mashabiki wa mpira wanakisubiri ni kusikia kwamba ligi imerejeshwa ama ligi imeweza kurejea tena na mambo yameweza kuendelea kama kawaida, kwa sababu wadau wengi wamekuwa wakifuatilia ligi ya Tanzania namna ambavyo ilikuwa ikiendelea. Lakini ikumbukwe mpaka sasa timu ya Simba Sports Club inaongoza ligi hiyo, lakini pia ikifuatiwa na timu ya Azam FC, lakini pia ikifuatiwa na timu ya Young Africa. Na zilisikika tetesi kwamba huenda ligi ikafutwa ama mshindi akapewa kombe lake. Hali hiyo ikazua taharuki, lakini ikazua pia maswali mengi kwa baadhi ya mashabiki wa timu zote mbili, huku Yanga wakishangilia na kusema kwamba msimu uweze kufutwa ili mambo yatakapokaa sawa basi ianze msimu uweze kuanza tena, huku Simba wao wakilalama na kulalamika na kusema kwamba haiwezekani msimu kufutwa kwa sababu wamejitahidi kucheza mechi zote ambazo wamecheza na kuzimaintain pamoja na kushika nafasi ya kwanza, iweje leo hii mechi hizo ziweze kufutwa tu kirahisi rahisi? Wakaona kwamba haikai hivyo. Lakini pia kwa upande wa Azam huenda kama mshindi angeweza kupatikana, ina maana bingwa angeweza kutangazwa baada ya mechi hizi, kabla ya mechi nyingine kuendelea, pengine Azam wangeweza kushiriki ama wangeweza kuiwakilisha Tanzania kule kwenye mashindano ya AFCON. Lakini kwa sasa tunachokisubiri kikubwa ni tamko kutoka TFF, lakini pia TFF nao wakiwa wanasubiri tamko rasmi kutoka kwa serikali, ambapo ndio walitangaza kuweza kusitishwa kwa mashindano ama kuweza kusitishwa kwa ligi pamoja na shughuli zote ambazo zilikuwa zinawakutanisha baadhi ya watu ama zinakutanisha vikundi vikubwa vikubwa vya watu. Lakini ni ukweli ni kwamba watu wengi wameweza kuimisi ligi kuu ili waweze kuona kile ambacho kinaweza kuendelea, huku mashabiki wengi pia wakisema ligi iweze kumalizika ili mshindi aweze kupatikana kihalali zaidi. Itakuwa inapendeza na inanoga zaidi kama mshindi atapatikana kwa mfumo wa kihalali wa kuweza kumaliza mechi zote ambazo zimeweza kusalia. Hivyo ndivyo ambavyo mashabiki wanasema.